Nafikiri umeuliza kwa Kiswahili, yule kwa Kimombo, but it's basically the same issue ya kwamba kwa nini tumengoja hadi sasa. Ukisikia statement yetu tumesema pahala tumefikia sasa lazima kuwe na pande mbili ambazo sasa zitaamua ni kina nani ambao sasa watakuwa wale chairman ama commissioners. Ile ripoti ya NADCO ilikuwa clear ya kwamba mazungumzo hayo mpaka yawe kati ya upinzani na serikali. Kwa sasa Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali, na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad based. Sisi ambao tumesalia kwa upinzani tumesimama na wananchi na Gen Z na tumesema hatutaingia serikali ya Zakayo, hatuko kwenye broad based. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. Na hayo hayakuwa tu mazungumzo, yaliwekwa kwenye sheria, yalipelekwa bungeni. Kwa hivyo tuambia Bwana Ruto na Bwana Raila, kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye, na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria, na ndio sababu kwa statement yetu tumesema masuala haya sasa tutaishughulikia kisiasa na vile vile kisheria. Mawakili wetu wako tayari, wakili wetu Ndegwa Njiru wako hapa na wengine kuelekea mahakamani. Mheshimiwa Kalonzo kama aliyekuwa mwenyekiti wa NADCO ashamwandikia Mheshimiwa Raila barua kumkumbusha haya ndio maelewano tulikuwa nayo Bomas. Wewe umeingia serikalini na usituambie ati hauko ndani ya serikali. Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Kalonzo ndio watermelon, yani nje yako green, ndani yako red. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali. Sasa Raila ndiye amekuwa watermelon kabisa. Na tumwambie haiwezekani uwe serikalini na uwe kwenye upinzani. It's as simple as that. And if there will be a violation of the principle of consultation and concurrence, which was established in a legal process called NADCO, then we'll be ready to handle the matter both politically and legally.
And contained in the IEBC Amendment Act.
Thank you.
I just wanted to add, there is a question he said, mbona tunangojea? Hapana, hatukai kitako. Iko kazi inaendelea na utakuja kuiona.